Bwana, nina njaa nawe, sina mwingine, sina mwingine, nina kiu nawe, sina mwingine. Mwambie Bwana, sina, nina njaa nawe, nawe, sina mwingine, sina mwingine. Mwambie Bwana kwa maneno yako, nina kiu nawe, sina mwingine, sina mwingine, nina njaa nawe, sina mwingine, sina mwingine. Mungu anakwenda kujaza kiu yako, nina kiu nawe, anakujaza kiu yako, sina mwingine, maana yeye ni maji ya uzima. Sina, nina njaa nawe, mimi nina njaa nawe, sina mwingine. Ninakataa mwingine. Ninasema kwa maneno yangu, sikia, tone la damu yako ninalihitaji, linisafishe. Tone la damu yako ninalihitaji, lininue, lini. Tone la damu yako Bwana, ninalihitaji, linisafishe Bwana, tone la damu yako ninalihitaji, lininue Bwana, tone la damu yako ninalihitaji, linisafishe. Bwana nijaze, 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 nijaze na Bwana nijaze, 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 nijaze. Yesu nakuomba nijaze, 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 nijaze. Sema Bwana nijaze, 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 nijaze. Mwambie tena, nijaze, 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 nijaze. Mwambie Bwana.
Leo nina somo la msingi sana. Leo nataka kuongelea nini? Season. Kuna tofauti kati ya majira na nyakati. Kati ya majira na nyakati kuna tofauti kubwa. Usipojua haya mambo, kufanikiwa haiwezekani. Sio umeelewa? Lakini labda niseme hivi, kwa watu wote wakulima mashambani wanajua ikikaribia masika wanaanza kuandaa nini? Mashamba. Kabla ya masika haijafanya nini? Haijaingia. Wanaanza kuandaa mbegu kabla ya mvua haijanyesha. Kwa sababu gani? They know the season. Kwa hata preparation zao zinakuwa on time. Kama ingekuwa hatujui nyakati, tungekuwa tunapitwa na matukio.
Si umenielewa? Lakini na ndio maana kujua nyakati ni muhimu sana, hata kwa vijana. Kujua nyakati ni muhimu. Kuna watu wengi ambao wamekosa waume kwa sababu ya kutokujua season. Kuna watu ambao wamekosa wake zao kwa sababu ya kutokujua nini? Season. Kwa sababu season yako ikifika, uwaga kuna hali ya kuchanua na kung'ara vizuri sana. Lakini hiyo season ikipita, hata kama uking'ang'aniza mvuto fulani unakuwa haupo. Si umeelewa? Lakini ndio maana labda kwa kina mama akiwa mdogo kuna nguo fulani katika season akivaa hakuna mtu anamuuliza maswali. Kivaa ka trouser kake, it's a season, ni majira yao. Kwa hata kama yani hata kuna mtu anaboeka. Hebu mkute mama wa miaka 55, 60 amejipiga kataiti barabarani. Unajua nini? Watu wanasema vipi? Si umeelewa lakini eh? Nasema huyu mama ana akili. Mbona haendani na muda wake? Si umeelewa lakini? Kwa sababu ya nini? Ya season. Usipojua nyakati utapata shida. Kwa sababu gani ndoa zinapata shida? Kwa sababu watu hawajajua season. Mtu kaolewa bado anataka kuishi katika season ya ukapera, au kaoa bado anataka kuwa bachelor. Conflict of interest. Kuna kijana mmoja alioa akaendelea kurudi usiku. Tuliweka mkutano mkubwa sana kuwasuluhisha. Mke wake hataki, anasema kwa nini unarudi? Kwa nini unarudi saa 5 na sijui kwa nini unarudi saa 5? Yule kijana akasema ananibana maisha yangu. Anafanya nini? Ananibana. Kwa nini anibana? Ukiamua kuoa umeingia kwenye mkataba. Kwa hiyo kubanwa ni halali na unatakiwa kubanwa, si ndio? Maana ndo majira ya kufanya nini? Ya kubanwa. Hebu nisomee kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa 1. Naanzia hapo.
Kwa kila jambo kuna majira yake,
Kwa kila jambo kuna nini? Kuna season yake. Kwa kila jambo kuna majira yake. Ehe.
na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
Na wakati. Wakati ndio tunazungumzia masaa, saa. Majira ndo season, sawa? Sasa nataka nikusaidie hapa kidogo kabla hatujaenda mbali. Na ndio maana ukikuta kanisani watu wana haraka, wanataka kupata vitu nje ya season, ndio kunakuwa na shida. Nje ya nini? Ya majira wanakuwa na shida, kwa sababu hawajui kwamba Mungu amekupa wakati kwa sababu ya kuandaa majira. Sawa? Mungu anakupa wakati, masaa kwa sababu ya kuandaa nini? Majira. Labda niseme hivi, kwa kijana ambaye anayesoma shule akianza kufanya mambo nje ya majira anapoteza muda. Si umeelewa? Lakini kwa mtu ambaye anasoma shule, kwa vijana uko shuleni ukaanza kufanya mambo ambayo sio majira yake, ujue wewe una wakati mrefu sana wa kuja kulipa penalty. Labda niseme hivi, kuna penalty katika maisha, siko penalty. Na ukiweza kulipa penalty utaweza kufanikiwa. Usipoweza kulipa penalty hauwezi kuendana na majira. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano, wakati huwaga ni kwa sababu ya kupanda mbegu, to prepare for a season. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Si unanielewa? Lakini wakati huwaga ni kwa sababu ya kuandaa, kupanda mbegu kwa sababu ya season, ili kusudi uvune katika majira yake. Na ndio maana sasa natolea mfano vijana, ni rahisi kuelewa kwamba kijana akiwa shule anatakiwa kuhakikisha kwamba anaukomboa wakati kwa sababu ya kusoma, anapanda mbegu kwa sababu ya season. Si umeelewa? Lakini umenielewa? Lakini umenielewa? Hata mtu akitaka kupanda cheo kazini, katika position aliyowekwa kwa wakati ule, anatakiwa kupanda mbegu. Maana yake anatakiwa kufanya kazi kwa uaminifu na bidii kwa sababu ya kuandaa season ya promotion.
Unaweza ukakuta kwamba kuna mtu anaweza akakaa sehemu kwa muda mrefu akahangaika kwa sababu hakujua kutumia nini wakati kwenda kwenye season. Labda niseme hivi, ukipanda viazi huwezi kuvivuna pale pale. Ule ni wakati wa kupanda mbegu, unaanza kupalilia, kupalilia. Ikifika majira yenyewe itakwambia tu, utaanza kuona viazi vingine vinachomoka kwenye nini? Kwenye tuta. Unajua majira ya kufanya nini? Ya kula viazi imefanya nini? Yamefika. Lakini kabla ya kula viazi kuna kazi ya kufanya hapa. Kuna wakati wa kuandaa shamba, kulima na kupanda na kupalilia na kutunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tatizo inakujaje sasa? Tatizo linakuja watu wanataka kuvuna kabla ya kupanda. Hata ikija kanisani, mtu anakuja kanisani anataka umwombee leo. Si umeelewa? Lakini yani kaokoka leo, hajajifunza hata neno, hajajua hata kuomba, anasema amekuja kuchukua miracle akafanikiwe. Mungu afanye kazi hivyo. I will show you. Anasema nanyi mtaijua kweli, nayo kweli itawaweka huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuna watu wangapi unajua wameacha wokovu? Wengi sana. Kwa nini watu wameita wokovu ni utapeli? Kwa sababu kila mhubiri anataka aombee mtu afanikiwe, lakini hamfundishi kutumia majira na nyakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Kwa God will prepare you kwa wakati ambao anaujua, ili kusudi utakapoingia katika majira yako uanze kuvuna kile kitu ambacho umewekeza ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Si jambo la kuweka mkono kwamba katajirike, pokea uzima, fanya hivi. Hata uponyaji una maandalizi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Uponyaji wenyewe uko na una preparation zake. Ndio maana ukisoma kwenye Biblia, Yesu alipoenda kwenye mji wake akasema hakufanya miujiza mingi kwa sababu ya kutokuamini kwao, ila aliponya watu wachache katika mji wake. Kwa sababu gani? Wale watu walisikia habari za Yesu, hawakujiandaa kutengeneza imani, kusikia neno likae ndani. Atakapofika akisema wapokee muujiza wao kwa imani. Umenielewa? Lakini maana imani huja kwa kusikia, tena kwa kusikia neno la nani? La Mungu. Sasa kama umelisikia halafu ukuweka nguvu ya kulifanyia wakati, majira yanapokuja hautavuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana kabla ya kuvuna kuna kazi ya kutumia. Kila jambo lina majira na wakati kwa kila kusudi. Haya maneno mawili lazima uyaelewe. Wakati na majira vinaendana, lakini kimoja lazima kitangulie na cha pili ndo kifate. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka nikufundishe ili kusudi ujue kuishi katika wakati tunaoishi, lazima ujue unaishi majira yapi. Unataka kujua? Ndio hicho nataka. Hata maombi yako lazima yaendane na majira. Si ndio? Lakini maombi lazima yaendane na season. Angalia Yesu alipokuwa naomba. Alipofika kwenda msalabani aliomba maombi sawa sawa na season. Sawa? Aliomba maombi sawa sawa na nini? Akasema, Baba, kikombe hiki kifanye nini? Kiniepuke, lakini mapenzi yako yafanye nini? Yatimizwe. Maombi ya season siku zote yana majibu instantly, but you have to prepare for a season. Sema malaika wakaja wakamtia nini? Nguvu pale pale. Lakini sasa hawakuondoa lile jambo la yeye kusulubiwa, kwa sababu majira yalikuwa ni ya kusulubiwa, hayakuwa majira ya kukimbia nini? Msalaba. Sasa Mungu ikabidi ampe nguvu aweze kuendure, kuweza kubeba ile mashutumu na kusulubiwa, ayabebe, lakini kwa nguvu ya nani? Ya Mungu. Labda niseme hivi, haijalishi umeokokaje au unakata ndimi, kuna wakati wa kubeba msalaba na majira hayo yapo. Sijui kama unanielewa. Najua walikuwa wanataka uniambia bana, pokea baraka. Kuna wakati wa kukimbia, kuna wakati wa kusulubiwa. Ndio maana Yesu akasema mtu yeyote anataka kunifuata afanye nini?
Ajikane nafsi yake mwenyewe, achukue msalaba wake afanye nini? Anifuate. Maana yake kwamba kuna wakati wa kuumia. Lakini sasa labda nikwambie, a good news in hii, kwa mtu aliyeokoka anayejua kuomba majira, anaweza kubeba msalaba wowote kwa nguvu za Mungu pasipo maumivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utabeba mambo kwa neema ya Mungu na utashangaa umepitaje hapo. Utajikuta umevuka, umeingia kwenye majira ya kuvuna ukiwa na nguvu zako kama kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini usipojua majira utaacha wokovu. Utaacha nini? Labda nikwambie hivi, kuna watu wengi walikuwa kanisani wamewacha wokovu wakaanza kupigiwa nini? Ramli. Unajua hiyo? Lakini so many people in the church, watu wengi sana. Kwa sababu gani? Hawajui kwamba majira waliokuwa wanapitia walihitaji maombi ya majira yale, Roho wa Mungu awape nguvu za kuweza kubeba yale matatizo na wavuke kuingia katika neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka niongelee nyakati ambazo dunia tumepitia mpaka wakati huu, ili kusudi utajifunza. Ukitaka kutajirika utatajirika ukijua kwamba unaishi katika majira yapi. Lakini ukifanya mambo ya majira yaliyopita nje ya wakati, utajikuta una stuck. Na ndio maana mahubiri mengi yamekuwa ya pesa. Unajua pesa lazima uifundishe kwa knowledge, usiifundishe kwa hyper. Ukifundisha pesa kwa sababu ya hyper, unawaharibu watu, kwa sababu watu watakuwa na gamble badala ya kumwamini Mungu. Unajua gambling? Unaelewa maana ya gambling? Bahati nasibu. Wanakuwa na achukue 1000 akaweke, asubiri kale kagololi katembee, labda atapata milioni 10. Lakini kwa Mungu unahitaji kugamble, unahitaji kuishi kwenye baraka kila siku. Unatakiwa kula kila siku, unatakiwa kuwa na pesa kila siku, unatakiwa kuwa na mahitaji yako kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naenda kwenye season ya kwanza. Andika vizuri. Na ndio maana watu wengi wanataka kuishi katika Torati wakati tuko kwenye neema. Torati ni kwa ajili ya reference. Bwana Yesu asifiwe sana. Torati ni kwa ajili ya reference tu. Sasa hivi tunaishi katika agano jipya. Sasa nakupeleka katika season ya kwanza. Maana nakufundisha hii uelewe. Season ya kwanza. Sawa? Tumepita katika season ya kwanza inaitwa ni season ya jeshi. Jeshi au army. Jeshi. Sawa? Kipindi hiki cha jeshi, mtu akiwa na jeshi, mtu akiwa na jeshi au watu, jeshi au watu, anatawala pesa, sawa? Anatawala nchi, anatawala dini. Umeelewa? Umeelewa lakini? Umeelewa? Nitakupa maandiko. Asa, twende taratibu utanielewa. Kwamba kipindi kile mtu akiwa na jeshi, watu wengi wabeba silaha. Sawa? Jeshi ni watu ambao wamekuwa trained kupigana. Katika kipindi kile walikuwa wanatumia mikuki na mapanga. Kwa hiyo walikuwa wanatakiwa kuwa na watu wengi majasiri wanaweza kupigana, wakaenda kuteka nchi yoyote na wakaichukua, wakachukua mpaka mali na kila kitu. Sasa mtu ambaye alikuwa na watu wengi na jeshi ndo alikuwa anaweza kutawala, anakuwa na maamuzi. Sio umeelewa lakini? Umeelewa? Ngoja nikupe mstari kwanza. Mwanzo 14, sura ya 14.
Abrahamu aliposikia ya kwamba nduguye ametekwa mateka,
Sikiliza. Abraham aliposikia kwamba nduguye amefanya nini? Amefanya nini? Ametekwa na wanajeshi na wapiganaji. Ametekwa nini? Mateka. Akafanya nini?
akawapa silaha vijana wake
Akawapa silaha vijana wake
waliozaliwa katika nyumba yake,
waliozaliwa katika nyumba yake.
watu 318, 318.
Watu mia ngapi? Jeshi la watu mangapi? Ehe.
Akawafuata mpaka Dani,
Akawafuata mpaka Dani.
akajipanga apigane nao usiku,
Akajipanga apigane nao usiku, yeye na watumwa wake.
yeye na watumwa wake, akawapiga, akawafukuza mpaka
Akawapiga, akawafukuza mpaka Hoba.
Hoba, Ulioko upande wa kushoto wa Dameski.
Ndio.
Naye akarudisha mali zote,
Naye akarudisha nini? Mali zote.
akamrudisha na Lutu nduguye na mali zake, na wanawake pia na watu, na wanawake pia na watu.
Akamrudisha na Lutu nduguye na mali zake. Na nani? Na wanawake pia na nini? Na watu. Walikuja wakamteka Lutu, jeshi lilikuja likamteka Lutu, likachukua mali, likachukua wanawake, likachukua nini? Watoto. Si umeelewa? Lakini Ibrahim kwa sababu alikuwa na watu wengi, alikuwa na jeshi kubwa, akaenda akapigana, akawachukua watu, akarudisha na nini? Na mali na wanawake na watoto. Na ukisoma vizuri alikutana na Melkizedeki akambariki. Na Abraham akatoa fungu la nini? La kumi kumpa Melkizedeki. Na wale wafalme wa Sodoma na Gomora wakasema, tupe sisi hao watu na sisi tukupe pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ina maana watu ndo walikuwa ni wenye thamani. Ukiwa na watu unatawala fedha, unatawala watu, unatawala na nini? Na dini. Ilikuwa ni season ya human resource. Ukiwa na watu tulia tu, akileta mtu kujichanganya changanya, wape silaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile ilikuwa ni season. Kwa hiyo Ibrahim alijua, ndio maana Ibrahim Mungu aliruhusu awe na watumwa wengi, akamruhusu kuwa na pesa ili kusudi hawa watu wale. Umeelewa? Lakini kwa nini Mungu Ibrahim alimpa pesa nyingi? Kwa sababu ya hawa watu, jeshi la kumlinda, la kuhakikisha Ibrahim yuko salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeelewa? Lakini hiyo ilikuwa ni season ya jeshi au watu. Kwa watu walioishi wakajua kuwatunza watu vizuri. Walikuwa watawala. Hiyo season na yenyewe ilipita. Tunakwenda kwenye season ya pili. Umeshaielewa eh? Si umeelewa? Lakini na ndio maana unapohubiri lazima ujue watu unawahubiria injili gani. Twende kwenye season ya pili. Season ya pili ilikuwa ni ya wafalme. Kings. Kuna mtu ananielewa? Katika season ya wafalme, mfalme ukichaguliwa kuwa mfalme unalimiliki jeshi, sawa? Unaweza kulituma likafanya chochote. Unamiliki pesa, unamiliki watu, unamiliki dini. Na watu wote mpaka wachungaji watakuwa wanakuja kukutembelea. Kwa sababu gani? Ni age ya wafalme. Umeshasoma katika enzi za kina Daudi. Ngoja nikupe mstari. Ndio maana Daudi alikuwa anaenda kumuuliza Mungu, je, Mungu niwashukie hawa? Je, niende nikapigane nao? Mungu akamwambia nenda, yamkini utawapiga na utarudisha watu wote. Kwa sababu ilikuwa kipindi cha ufalme. Na ufalme alikuwa na nguvu. Mtu huyu tu alikuwa na uwezo wa kucontrol the entire nation kwa neno hili tu, kwa sababu ilikuwa ni season Mungu ameiweka. Hata kama ungetaka kushindana naye uwezi, kwa sababu majira na nyakati yamewekwa na nani? Na Mungu. Kwa hiyo usipojua kuendana na majira unatafuta shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisomee kitabu hiki, Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza.
Ndipo Samueli akatoa kichupa cha
Ndipo Samueli akatoa kichupa cha nini?
mafuta, akayamimina kichwani pake, akambusu, akasema, Je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli?
Akayamimina kichwani mwake, akambusu, akasema, je, Bwana, sikiliza, je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli? Maana yake uwe na nini? Na maamuzi. Lolote utakalolisema watafanya nini? Watalifuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni season ya pili. Hata ukisoma Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Samueli wa kwanza 16 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Na kupeleka ujue huko kwenye season gani. Na angalia watu waliojua kutumia season zao wote walikuwa successful. Ibrahim alikuwa ni tajiri sana kwa sababu alijua kutumia season kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Wafalme hawa, Sauli kwa nini alifeli? Sauli alishindwa na Mungu akamkataa kwa sababu hakujua kuitumia nini? Season. Na Mungu akasema nimekukataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukienda nje ya season Unakataliwa na vitu vyote. Utakataliwa mpaka na afya. Si unanielewa? Lakini soma hiyo.
Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli?
Sikiliza. Sikiliza. Kaambia, kwa nini unamlilia huyu jamaa? Kwa sababu nimemkataa. Ameenda nje ya nini? Anafanya vitu nje ya season. Anafanya vitu ambavyo haviko kwenye majira. Simtaki. Sifanye nini? Simtaki. Hebu endelea kusoma.
Ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakapopeleka kwa Yese Mbethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe.
Ijaze pembe yako mafuta. Bethlehem. Nimepata mtu atakayefanya mambo kwa majira na wakati naotaka. Sio, umeelewa eh? Watu wengi wamefeli kwa sababu gani? They are doing things out of season. Watu wengi wanafeli. Watu wana haraka sana. Anataka aende sehemu, akitoka siku hiyo amefanya nini? Anataka aingie kazini atajirike siku hiyo hiyo. Anataka afanye hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana lazima uwe mvumilivu. Tumemaliza hiyo season ya pili, nakupa tu reference. Twende season ya tatu. Season ya tatu ilikuwa ni nini? Ni dini. Enzi za Mafarisayo na Masadukayo. Na kipindi hicho Yesu alishuka wakati wa dini. Ndio maana kulikuwa na conflict of interest kati ya Mafarisayo na Masadukayo, kwa sababu Yesu alikuwa ameleta watu sasa waingie kwenye ibada ya kumwabudu katika roho na kweli, lakini Mafarisayo wanataka waendeleze nini? Dini. Sio umeelewa? Lakini wanataka waendeleze dini kwa sababu ya faida zao. Lakini Yesu anasema kwamba wakati anakutana na yule mwanamke Msamaria akasema, akamwambiaje? Wakati unakuja na wakati ndo huu, wamwabuduo Mungu watamwabudu katika roho na kweli. Huu wakati sio wa dini, ni wakati wa ibada wa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Lakini Masadukayo wanataka waendeleze dini. They were out of season. Ndio maana hawakuweza kuelewana na Yesu, kwa sababu walikuwa wanalazimisha mambo ambayo yako nje ya wakati. Sio umeelewa? Lakini ndio maana sasa Herode aliposikia kwamba Yesu amezaliwa, akatuma wapelelezi akiuliza, je, amezaliwa saa ngapi na yuko wapi? Lakini alituma maneno hayo ili kusudi ajue Yesu yuko wapi, ili kusudi apate kufanya nini? Kumuua. Lakini nikwambie, ukifanya kitu ndani ya wakati na majira, hakuna mtu anaweza akazuia, hakuna mtu anaweza akaua, hakuna mtu anaweza akaharibu biashara yako. Maana biashara ambayo iko katika wakati ni Mungu ameruhusu iwe ndani ya wakati, na hakuna shetani anaweza kuizuia, hakuna majini anaweza akazuia, hakuna mchawi anaweza akazuia, maana ndani ya wakati ni Mungu mwenyewe ndo anayefanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana malaika wakatokea na mamajusi akasema, hapana, msipitie njia ile, pitieni njia nyingine. Akamwambia Yusufu, beba mtoto wako kwa sababu nani? Herode anataka kufanya nini? Kumuua. Ondoka, kimbilia Misri. Labda nikwambie, ukijua kufanya kazi ndani ya wakati, wokovu wako hautapotea, mambo yako hayatakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaja kwenye season ya nne sasa. Season ya nne ilikuwa ni season ya politics, siasa. Katika kipindi cha siasa, mtu ambaye anajua kupangilia maneno hata kama sio ya kweli alikuwa anakuwa kiongozi. Sio lakini mtu ambaye anajua kuongea vizuri, na ndio maana Nyerere alitumia hii season vizuri. Tulipata uhuru kwa maneno. Hatukupigana si hatukumwaga damu, kwa sababu Nyerere alijua kufanya kazi in the season. Kuna watu wengine walimwaga damu kwa sababu walidhani kwamba wako kwenye kipindi cha jeshi. Hawakuwa kwenye kipindi cha jeshi, walikuwa kwenye kipindi cha politics. Walitakiwa tu kupangilia maneno katika UN. Unajua Nyerere alisemaje? Msipotupa uhuru tutawashtaki kwa nani? Tutawashtaki kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Msipotupa uhuru tutawashtaki kwa, hatutapigana. Alijua kutumia nini? Maneno. Na ndio maana Watanzania wengi wamebaki kuwa wanasiasa badala ya kuhama kwenye season ambayo imekwisha. Si umeelewa? Lakini hivi unajua Mtanzania hata ukiingia kufanya naye biashara anakuja na siasa. Maneno marefu, unamwambia bana, Hiki kinauzwa 100,000, anaanza kuambia unajua 100,000 sijaipata, nikizunguka nitapata 10,000, nikirudi tarehe. Wewe lete laki, kama hauna laki sema una shilingi ngapi? Sio umeelewa? Lakini siasa nyingi, hata ukitaka kwenda kutaka huduma, Mtanzania ataanza kukuelezea historia mpaka ya babu yake. Mimi nimekuja kununua unga wa ngano, nipe unga wa ngano niondoke. Sio umeelewa? Lakini mambo ya babu yako mimi yananihusu nini? Sio umeelewa? Lakini umenielewa? Lakini oh, sheke sendele ona. Haleluya. Na ndio maana wakati huu hata dada usisikilize maneno ya kaka. Akikuletea nyimbo nyingi piga chini ujue huyu mwanasiasa atakusumbua. Sio umeelewa? Lakini anatakiwa aje na matendo. Haleluya. Aje na nini? Na matendo. Hakuna politics. We are not in the age of politics now. I will show you. Ukienda na season hutumii nguvu. Hutumii nini? Nguvu. Sasa kipindi hiki, hii ndo kipindi season ya mwisho, haitakuwepo ingine. Tuko kwenye season au nyakati, majira ya uchumi. Hii ndo final, hakuna tena majira mengine. Tuko kwenye economy age. Labda nikwambie hivi, tuko kwenye kipindi ambacho ya vita ya nini? Ya uchumi. Katika vita ya uchumi ni hivi, mwenye pesa anaheshimika, mwenye pesa anamiliki jeshi, mwenye pesa anamiliki dini, mwenye pesa anamiliki watu. Umenielewa? Lakini na ndio maana sasa hivi katika maisha haya, angalia hata ndoa zinavyoyumba, ni kwa sababu katika familia watu hawajajua kuishi kwa season. Kwa mfano, mtu anaoa. Okay, nafundisha ili kusudi kama kuna couple wajue kuendana. Kuna rafiki yangu alikuja akaanza kulalamika, akasema bana, mke wangu anapenda hela sana. Najua nilicheka. Nikacheka sana. Akasema bana, haiwezekani. Mke wangu anapenda hela. Kila nikiingia ananiomba 30,000, kila nikitoka 20,000. Anaenda ana michezo anacheza mitano. Michezo mingapi? Anacheza michezo mingapi? Mitano. Nimekuja kuangalia daftari lake, yuko kwenye vikoba, yuko kwenye mchezo ule wa 10,000, huko kwenye mchezo wa 30,000, huko ngapi? Anacheza kila wiki. Aja mimi nikacheka nikasema unajua huyu haelewi kwamba huyu mwanamke yuko sahihi kabisa kucheza hiyo michezo. Si umeelewa? Lakini hajakosea. Yuko sahihi kucheza hiyo michezo kwa sababu hii ni age ya nini? Ya uchumi. Na ukioa mwanamke hapendi pesa sasa hivi yuko kwenye hatari. Sijui kama unanielewa. Ninatengeneza watu hapa. Sawa? Ukioa mwanamke hapendi hela, ujue una shida kwa sababu wewe utakufa maskini. Nikupe andiko. Si wanaume eti wasema, bana mimi nimechoka. Tafuta hela kabisa peleka nyumbani mama akacheze michezo. Labda nije huku. Kwa sababu gani ukiwa mwanamke hapendi hela utakufa maskini? Biblia inasema kwamba apataye mke apata kitu chema, tena anajipatia kibali mbele ya nani? Ya Mungu. Sasa kama kibali hakipendi hela, unategemea nini? Kama kibali kinaichukia hela, ina maana hauna license ya kuwa na hela. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana kile kibali kikipenda hela, lakini sasa unatakiwa wewe mwanaume kuwa mkweli, kuweka mambo yako bayana na mipangilio na vision. Sawa? Kuna long term vision na kuna vision za muda mfupi. Kwa lazima mwambie maana hizi vision za muda mfupi ni 1, 2, 3. Za muda mrefu, lakini katika muda mfupi hapa huyu mama anatakiwa kula, anatakiwa kuvaa, anatakiwa kuweka makeup, anatakiwa kuweka wigi. Lazima hiyo ukwepi. Lazima akitoka apendeze, ndio ataona ile vision ya mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tunaishi katika kipindi cha nini? Cha uchumi. Ndio maana watu wenye hela sasa hivi wanafanya nini? Wanaheshimika. Kwa sababu ndo age ya uchumi. Biblia inasema siku za mwisho watu watapenda nini? Fedha. Sio dhambi kupenda fedha, lakini kuiabudu fedha ndio dhambi.
Ukipenda fedha kwa sababu ya kazi ya Mungu sio dhambi. Ukipata fedha kwa sababu ya kazi ya Mungu sio tatizo, ni kuabudu nini? Inasema hamuwezi kuwatumikia mabwana wawili. Huwezi kutumikia fedha na nani? Ina maana hutakiwi kuitumikia fedha, inatakiwa fedha ikusaidie kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama unanielewa. Hebu nisomee Mithali 19 mstari wa 4.
Utajiri huongoza rafiki wengi,
Utajiri huongeza?
huongeza rafiki wengi, bali maskini hutengwa na rafiki yake.
Ehe. Fedha huongeza marafiki, lakini maskini hutengwa hata na swahiba wake. Labda nikwambie, ukitaka kujua unafahamika katika ukoo, kuwa na hela. Huhitaji hata kujitangaza, si mimi ukoo wangu ni nani nani. Wewe tafuta tu hela, halafu siku moja utasikia ngongo ngongo. Unatoka, anaambia karibu, we ni nani? Sasa mtu anaanza kushuka vesi kwa Wasukuma. Mama yangu ni ndugu yake na fulani ambaye alikuwa mjomba wake na babu yako, akamzaa mama yangu. Sawa? Ndipo yule binamu yangu akaja akaolewa na mjomba wako. Sasa nilipozaliwa mimi nikawa ndugu. Yaani ukiitafuta huipati kwenye akili. Umeelewa? Lakini kwa sababu tu shekeli imefanya nini? Lazima mtu atafute kuunganisha ili kusudi muwe pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, haleluya. Sijui kuna mtu ananielewa, lakini yaani uhitaji kutafuta ndugu ukiwa na hela. Yaani wewe utapata tu ma application kibao. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh yeah. Lakini ukiwa hauna hela utakuwa unawatafuta ndugu na hawakutaki. Wewe ni nani? Ah, mbona hiyo hatumjui kabisa. Hata kwenye ukoo wetu mbona jina halipo? Basi ubarikiwe, chukua hela ya mwendo kasi. Tuonana. Niko busy. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikupe mstari mwingine. Nisome Mithali 19 mstari wa 7.
Ndugu zote wa maskini humchukia.
Sikiliza. Ndugu wote wa maskini humchukia. Ndugu wote wa maskini, huwezi kuwa na mvuto kwa ndugu zako kama huna hela. Katika kipindi hiki, katika kizazi hiki, huwezi kuwa na mvuto. Endelea.
Jinsi gani rafiki zake huzidi kujitenga naye.
Jinsi gani rafiki zake huzidi kujitenga naye. Yaani hata uambiwa kukimbia, wanafanya nini? Wanakukimbia automatically tu. Hawataki kuwa na wewe. Umeelewa? Lakini hawataki kuwa, wanakukimbia kwa sababu hauna nini? Hauna pesa. Hauna pesa. Hata wadada sasa hivi wakitaka kuolewa lazima waangalie profile yako, lazima wataenda hata kuigoogle. Siku hizi vitu wanakuambia unafanya kazi gani, wanaangalia kipato chako, wanaangalia. Zamani watu walikuwa kwa ajili ya mapenzi. Siku hizi watu hawako kwa ajili ya mapenzi. Mapenzi yanafuata baada ya income. Na siku hizi wadada hawaangalii hata sura, hawaangalii wevu kama zamani. Wadada sisi tunakuwa unapiga wevu nini unang'ara kwa watu, kwa sababu ilikuwa mapenzi. Ukivaa vizuri wanakupenda. Siku hizi hata utembee na kanda mbili, madam ATM zako zinatoa hela, utajijua mwenyewe. Uongo kweli? Na hiyo kanda mbili wataisifia, jamani, umenunua wapi kanda mbili nzuri sana? Sijawahi kuona kanda mbili kama hii. Jamani, jamani, oh my God. Hamna kitu hapo. Hapo kinachosema ni kwamba wewe ni umegeuka kuwa mgodi, umegeuka kuwa buzwagi. Kwa hiyo ili mradi anapata gold, hiyo ndala yako utajua mwenyewe. Lakini wako sahihi kwa sababu ndiyo majira ya wakati tunaoishi. Ndio maana Biblia inasema kwamba fedha ni jawabu la mambo yote.
Katika age hii, akina mama sijui kama wataniunga mkono kwa hili, sijui. Wewe uliyeoa, ukirudi nyumbani pitia hata chips dume, wrap as a takeaway. Sio maneno, lakini ukifika pale nyumbani kaa na mama, anza kumpa mipango ya jinsi ya kupata nini fedha na jinsi mtakavyofanya kazi. You unlock her mind and her soul. She will pray for you as never before. Sijui kama unanielewa. Ukimwona mwanamke kama alivyo huwezi kujua. Mungu ameweka utajiri wa wanaume ndani ya wanawake. I don't know if you know this. I don't know. Mungu aliweka utajiri ndani ya nani? Ya mwanamke. Unakumbuka Yesu muujiza kwanza alifanya kupitia nani? Wanawake wamepewa insight ya kuona mbali sana kuliko unaweza kudhani. Sio mimi, lakini mama yake Yesu alipofika kwenye ile Kana ya Galilaya aliona kwamba mvinyo inafanya nini? Inaisha. Akamfuata Yesu akamwambia, watu hawana nini? Hawana divai. Yesu akakasirika akasema, mama, nina nini nawe? Maana saa yangu hii bado. Labda nikwambie hivi, kwa watu ambao wameoa, hata kama saa hii bado, mwanamke akimwomba Mungu anamjibu na unapewa mambo yako kabla ya saa. Mungu aliweka uwezo wa wanawake kuongea. Mwanamke anaongea maneno mengi kwa siku kuliko mwanaume. Sasa akiwa na neno la Mungu ataongea neno la Mungu kuanzia asubuhi mpaka, hawajui kujizuia. Sio maneno, lakini kila akienda Yesu anatenda, Yesu anafanya hivi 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 hivi, unajikuta mambo yanafanya nini? Yanaenda. Labda niseme hivi, familia nyingi za watu waliookoka haziendi sana kwa sababu ya kutokujua season wanayoishi. Na kwa sababu hawajui season wanayoishi, unakuta ndani kuna ugomvi mkubwa sana. Mwanamke kumwamini Mungu lazima matilio yaunganike naye. Huwezi kumpeleka kwa imani bila kuona. Anaweza akaenda kwa imani bila kuona kwa mwendo mfupi sana. Sio lakini mwanamke anaenda kwa imani kwa mwendo mfupi sana. Lakini mume wake akija ATM ameiweka hela akampa, utaona ushuhuda Jumapili. Mungu ametenda. Hatujawahi kuona mambo ya Mungu makubwa kama haya. Mungu wetu ni mkubwa kwa sababu anajua akienda kuiweka kwenye mashine anatema nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Tofauti na wanaume. Ikikata ili ATM anaanza kulia, baba uko wapi? Mbona umetuacha? Na jana ametoa nini? Ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Umenielewa lakini? Anasema baba, mbona umetuacha? Mbona umetuzira? Mbona umetuacha tunahangaika? Kwa sababu Mungu alimuumba hivyo ili kusudi kuhakikisha kwamba katika age ya uchumi lazima kanisa lijue, hata kuwatengeneza akina mama wajue kuenenda sawasawa na season, ili kusudi waombe sawasawa na majira, wafanye kazi sawasawa na majira, ili kusudi majibu tuyapate. Bwana Yesu asifiwe sana. Naombea sana akina mama. Ninaombea kila siku. I'm praying for you every day. Kwa sababu najua nyinyi ndo chachu ya maendeleo. Unataka watu wa kukuzunguka? Jua kuomba sawasawa na majira. Jua kuomba sawasawa na wakati. Kwa sababu Biblia imesema wewe kinachokusumbua sasa hivi ni kutokujua kwenda na majira. Umehubiriwa mafanikio ya microwave, kwamba ukiweka kitumbua ndani ya microwave hata kama kilikuwa kimepoa kitachemka. Watu wanakuja kanisani wanataka miujiza ya microwave, hawataki kuwekeza kwa time, hawataki kuomba kwa time, hawataki kusoma neno kwa wakati, hawataki kufunga na kuomba, hawataki kujifunza. Mungu wetu anafanya kazi kwa majira na wakati. Yale aliyoyasema lazima atayatimiza. Unatakiwa kuwa na uvumilivu, unatakiwa kumwabudu Mungu kwa furaha. Hata kama unapitia mambo magumu, bado season yako inakuja, bado majira yako inakuja.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akikuweka hai, lazima kuna majira yako ya kufurahia maisha. Haijalishi una umri gani, ili mradi uko hai, kuna season yako. Your season is coming up. Your season is now. In the name of Jesus. Your season is now. Oh, hallelujah. Sometimes labda nikwambie hivi, kuna mambo unaweza ukayafanya nje ya season na yasifanikiwe, usikate tamaa. Kuna mambo unaweza ukafanya nje ya season yasifanikiwe, usikate tamaa, maana Mungu hataruhusu ufanikiwe nje ya season. Kama kuna mambo umefanya watu wakakukataa, you don't have to give up, kwa sababu Mungu anakuprotect kwa sababu ya hatima yako, kwa sababu ya season yako. Usijisikie vibaya kwa sababu Mungu ametunza hatima na majira yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatima yako haitobadilika kwa sababu watu wamekukataa. Utaumia kwa muda, lakini utacheka daima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaona kicheko, ninaona kuinuliwa, ninaona baraka, ninaona Mungu yuko pamoja na wewe. Ninapenda kusikia amina ya nguvu. Glory. Thank you. Hey, napenda kufanana nawe Yesu.
Yesu,
Hey, napenda kufanana nawe,
napenda kufanana, unitumie
unitumie upendavyo. Hey, napenda kufanana nawe.
Bwana Yesu,
Hey, napenda kufanana nawe
moyoni mwangu
Yesu. Hey, napenda kufanana nawe,
Bwana unitumie
unitumie upendavyo.
pendavyo,
Hey, napenda kufanana nawe.
Oh, imba tena Yesu,
Hey, napenda kufanana nawe
maishani mwangu Bwana,
Yesu. Hey, napenda kufanana nawe,
napenda Bwana unitumie
unitumie upendavyo. Hey, napenda kufanana,
napenda kufanana nawe.
niguse tena.
Niguse tena, ninaomba Bwana, niguse tena, niguse tena, niguse tena, ninaomba Bwana, uniguse, uniguse tena, niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba, uniguse tena, niguse,
Kuna mtu unaota nyoka, nyoka, you are dreaming snake. Uko hapa, naomba kuomba na wewe.
niguse tena.
Haipiti muda unaota nyoka, nyoka.
To pray for you. Ninaomba Bwana uniguse. Uone yote nyoka nataka kuomba na wewe. Niguse tena. Niguse tena. Ninaomba Baba uniguse tena. Mungu kanionyesha you are struggling, una struggle kwenye maisha. Nyoka ni roho yao chawi. Leo Mungu anakufungua kwa jina la Yesu. Shendere bobonda. Nyosha mkono. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaamuru sasa roho ya uchawi, kila uchawi waliokuwekea, kila matalasimu waliokuwekea, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ewe roho ya nyoka, mwachie dada huyu sasa. Mungu anarekebisha nyota yako, anarekebisha mvuto wako. Yes, in the name of Jesus. Yes, in the name of Jesus. Funguka kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Funguka, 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 funguka. Funguka, funguka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yes. Majini makata, majini makata kwa jina la Yesu Kristo. Moto sasa, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Majini, kila uchawi waliokulisha leo, you are delivered in the name of Jesus. You are delivered, you are delivered kwa jina la Yesu Kristo. Now is your season. Today is your season. Today is your season. Kwa jina la Yesu Kristo, katika ulimwengu wa kiroho leo nakufungua. Oyarabose mapepo, oyarabokonda shakasanda. Ninaona moto wa Mungu unatembea, ninaona moto wa Jehova unatembea. Majini, roho ya uchawi, roho ya uchawi uliyekaa katika biashara za watu, kwa jina la Yesu. Shanda rabo kanda, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, fire, fire. Leo kila mchawi aliyezuia hatima yako hatosimama kwa jina la, nasema kwa Mungu aliyeniita, aliyeniita nimtumikie, hakuna uchawi utakaozuia hatima yako. But today Jesus ame unlock your potential. Today Jesus ame unlock your potential. Wewe ni Bwana, mwacheni. Uniponyaye, ponya. Na kuamuru kwa jina la Yesu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Ninakuamuru sasa, in the name of Jesus, come out, toka kwa jina la Yesu. Yes, mwinue, mwinue. Oh yeah. Toka kwa jina la Yesu, toka, toka. Haya, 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 anguka na uondoke. Mwinue tena, tupige dozi nyingine. Mwinue. Sheke sende lebobonda. Hauna nguvu ya kustahimili. Na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, toka, toka. Haya, anguka na uondoke, anguka na uondoke. Chini, chini, kwa jina la Yesu. Hapa hamna Yesu. Kila uchawi huyo ndo anapona. Haya, simamisha tena. Kila akianguka pepo moja inaondoka. Pepo, haya, haya, toka, toka kwa jina la Yesu. Toka, toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina. Haya, anguka na uondoke. Anguka na uondoke. Pepo kuzimu, pepo. Haya, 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 haya. Wow, kwa jina la Yesu Kristo. Yes, go. You can't resist this power. Go. Yes. Ondoka. Ondoka kwa jina la Yesu. Yes. Go. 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 Na mganga wako aliyoweka akakutane na moto haya. Anguka na ondoke. Toka. Toka kwa jina la Yesu. Toka. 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 Woo! Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niombe kwa ajili yako sasa. Njoo.
We, mlete huyu.
Wewe ni Mungu usiyelala,
Simama mshike.
wewe ni Baba usiyelala,
Kwa jina la Yesu.
usiyelala,
Receive the healing. Receive the healing. Shake sendele baba. Lebo shake sende. Kila uchawi uliotumika, kila uchawi kwa jina la Yesu, kila mapepo, kila mapepo, yes, simamishe, simamishe. Uchawi uliotumika kwa ajili ya kukamata afya yako, ninaamuru kuachie sasa. Uwe mzima kwa jina Yesu. Uwe mzima. Yes, yes, yes. Yes. Tembea. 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 Tembea kwa jina la Yesu. Tembea. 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 Haya, mfate, mfate, mfate. Mfate. Nyosha mguu, tembea kwa jina la Yesu. Tembea. Miguu yako ipokee nguvu. Yes. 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 Tembea. Nifate. Nifate. Haya, tiwa nguvu kwa jina la Yesu.
You are the universe. You are everyone on earth. You are the universe. You are, yeah, you are.
Mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Billionaire Ministry, Nuru ya Uzima, tunawakaribisha watu wote katika ibada zetu kama ifuatavyo. Jumapili ibada saa 3 kamili asubuhi, Jumatatu na Jumatano maombi na maombezi saa 11 kamili jioni, Ijumaa mafundisho saa 10:30 jioni na mkesha wa kusifu na kuabudu kila Ijumaa ya mwisho wa mwezi. Kumbuka, kanisa la Shalom Tabernacle lipo barabara ya Sinza, kituo cha Lego ilipokuwa 92 Hoteli zamani. Wote mnakaribishwa.